Nikakwambia nawapongeza Yanga kwa sababu moja. Yanga leo hii hata wanapomkosa Feisal Salum Feitoto, huoni pengo. Ni kwa nini? Manake kila idara wamekamilika. Wewe ukimtoa Shwaboi unaweza ukamweka Mdasiri Yaya na akakupigia mpira mkubwa. Ukimtoa Mdasiri Yaya utamweka Zawadi Mauya atakupigia mpira mkubwa. Sisi Simba tunakosa viungo kama hao. Yaani ndio maana nimekwambia kwamba msimu huu kweli lazima tukubali tumekwama.
Kwa hiyo msimu huu safari yenu inaishia makundi.
Msimu huu kwangu mimi siamini kama timu yetu inaweza kufuzu kwa sababu mashindano haya mara nyingi sana kila timu inajipanga kwake. Manake ukiteleza kwako usitegemee kwa mwanaume mwenzio kama utaenda ukachukua point. Ukichukua point kwa mwanaume mwenzio kwa maana wewe uko bora, ndio maana point wanachukua kama Waraja. Simba hawezi, yani Simba ile akachukue point kule inabidi awe na kikosi kama kina Raja. Yeah.
Je, unadhani inawezekana?
Inawezekana. Mbona mwaka juzi tulienda Kongo tulichukua pointi. Ushaona? Kwa timu kama ile ya mwaka juzi mbona iliweza kushinda Kongo? Lakini kwa Simba hii ina janja janja nyingi, janja janja nyingi sana. Yeah.
Mbona jana mkawa mnamzonga Boko Boko Boko, haya ikafanya nini wakati amecheza 11 mule ndani?
Mimi kwangu mimi siwezi nikamzonga John Rafael Boko, na mheshimu sana kapteni. Kwangu mimi siwezi nikalaumu mchezaji yote yule kwa jana. Japo kuna wachezaji kweli inapaswa tuwalaumu, wanatuangusha. Lakini kwangu mimi timu kwa kweli tulizidiwa. Ile timu ni kubwa. Mimi nilikuwa naisikia tu. Ilipofika kama dakika ya 75, zilibaki dakika 15 mpaka anaenda kutufunga goli la pili na la tatu. Mimi nilihisi tunacheza na Barcelona. Na kuja kumuuliza mtu anambia hawa ndo Raja sasa. Nikasema da, kweli tulijichanganya. Kwa timu kama hii ni kubwa sana, lazima tuwapongeze.
Jana nyewe mlikuwa wengi, lakini wao wakawa na kelele tu kidogo, lakini vibe lao niliona.
Na ndio maana tunakwambia utofauti wa wasisi na wao. Kwanza Raja ametuonesha washabiki tu wamekuja na ndege yao private kuja kuishangilia timu. Sisi Tanzania hii yani itatokea ni miujiza. Bosi akakwambia akasema mashabiki twendeni nje tukasapoti timu. Yani ni wachache sana. Ndio kwanza wale ni wadogo tu wanatuonesha vibe lile. Je, wangekuwa hata watu 2000 au 3000, manake vibe lake lingekuwa sio la kitoto. Kiukweli zile timu ni kubwa, lazima tukubali. Zile timu ni kubwa na zile timu zina maendeleo. Sio ligi, sio klabu bingwa. Yaani mtu anakuja kwako anakufunga goli tatu. Kwanza lazima umuheshimu na umkubali. Kiukweli sisi tumewakubali Raja Casablanca, wako bora.
Sawa, mmekubali Raja Casablanca wako bora. Kwenye kundi lenu Simba ni mtu wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi hata moja. Unaiona wapi kwenye hii michuano?
Kwangu mimi naweza nikasema tumekata moto. Tumekata moto kwa sababu siamini kabisa kwamba itatokea miujiza gani. Kwa sababu kwenye haya mashindano kila timu inajiandaa vizuri nyumbani, kwa sababu inakuwa na 90% kushinda kwake kuliko kwa mwenzie. Yaani ikitokea umeshinda kwa mwenzako, maana yake wewe ni bora zaidi ya mwenzako, ndio kinachotokea. Lakini kwangu mimi siamini kama tutafuzu. Ikitokea ni miujiza, tutapokea, Mwenyezi Mungu atakuwa ametenda, lazima tukubali.
Kwa michezo ambayo imesalia kwa klabu ya Simba, huoni nafasi ya Simba kwenye michuano?
Mimi sioni kwa sababu tunaenda kucheza na Viper. Viper tunawajua wakiwa kwao ni wagumu. Tunatoka hapo tunacheza na Uloya. Uloya jana tumeona amezuia Vipers hawajapata goli. Kwa maana ni timu bora. Umeona? Tunatoka hapo tunaenda kucheza na Raja. Nadhani Raja kwake atakuacha. Wewe umempa bei gani Raja kuache kwake? Ni ngumu kuamini. Ila ikitokea basi tutashukuru Mwenyezi Mungu atakuwa amepanga hivyo.
Sawa, moja ya matukio ambayo yametikisa sana siku ya jana ni ile tukio ambalo basi la Simba kurudi reverse kwa upande kwa muda mrefu, kwa maana kwamba ni tukio ambalo watu wengi sana walishangaa. Wewe ulitafsiri vipi ile?
Kwangu mimi sijui, labda dereva alikuwa ashachanganyikiwa zile goli tatu. Unajua tatu ni nyingi. Kwao akajisahau labda kwenda mbele akaanza kurudi nyuma. Kwao labda ni upande wa dereva mwenyewe.
Kuna baadhi ya watu wanatafsiri kile ni kitendo cha kiulonzi, cha kiushirikina. Kwako imekaje?
Hapana, hakuna uchawi wa mtu kurudisha gari nyuma. Uchawi haupo. Na kwenye mpira uchawi hamna. Kungekuwepo na uchawi blaza. Uchawi hamna kwa sababu gani? Hapa tuliweka kwamba desturi yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini mtu kakufunga goli tatu. Ushaona? Mtu kakufunga goli tatu.
Hapa nyumbani. Sasa kama uchawi ungekuwepo manake tungezuia zile goli tatu zisiingie. Lakini uchawi hamna. Uchawi ungekuwepo au Nigeria wangekuwa kila siku wanachukua ubingwa, yani wangekuwa kila siku, kila shindano watakaoshiriki wangekuwa wanabeba. Yani anayejua anajua tu, hata umroge vipi. Na ndio maana wale watu ukuona hata
Tafsiri gani ya kuingilia matako ni kama sio uchawi?
mara moja hawakuweza kupiga mpira wa juu. Walikuwa wanapiga mpira wa chini.
Hao ni aibu.
Yani wanakufundisha mpira unapochezwa, sio
Ana roho ngumu sana.
mpira hivi. Kwao walikuwa wanatufundisha mpira, lazima tukubali, sio kwamba ni uchawi.
Amekataa sio uchawi.
Wale wenzetu wanajua mpira.
Kinyume nyume amekataa.
Sawa, leo ni wananchi si Yanga da Young African dhidi ya TP Englebert Mazembe. Wewe uko upande gani? Upo upande wa Yanga, upo upande wa TP Mazembe?
Mimi siwezi nikawa Kongo kwa sawa nijui. Mimi lazima niwe kushabikia Yanga kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa. Ingekuwa ligi kuu ningekuwa hata Azamu au timu yote ile atakayocheza nayo, ila sio kimataifa. Sasa mimi nitaenda Kongo, mimi wananijua. Kwa sababu ili niende Kongo lazima niwe na passport. Ili niishi hapa lazima nisikae na passport. Kwa hiyo lazima niwasupport Yanga. Yeah.
Mathalani ikitokea Mayele akashinda utaweza kutetema?
Lazima niteteme na Mayele mimi namkubali kwa sababu ni forward ambao ni mzuri. Lazima unajua siku zote mtu anayefanya vizuri lazima umpe sifa zake. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa eti na kinyongo kwa sababu Yanga kashinda, au labda akifungwa tamzomea, ila akishinda nitakuwa upande wake. Yanga.
Lakini kutetema unaweza?
Natetema. Kwa nini siteteme?
Unaweza?
Naweza.
Tuoneshe kidogo. Tuoneshe kama kweli wewe upo upande wa Yanga leo, tuoneshe.
Sasa si huwa anafanya hivi au kutetema unatetema tu sasa.
Tetema tuone, tetema tuone. Tetema kama Mayele, uoneshe wananchi kwamba wewe leo upo upande wa Yanga. Tetema kidogo.
Lazima niteteme kwa sababu leo niko upande wa wananchi. Lazima niteteme, labda na wao wanisaidie. Na nyinyi mnisaidie.
Yes bwana, huyo ni mwananchi, huyo ni shabiki wa Simba. Ni shabiki wa Simba. Leo anasema anaungana na Yanga kwenye mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Huyo ni shabiki wa Simba lakini anavalishwa kilemba cha Yanga.
Mimi mwenyewe Simba Sport utanioje?
Huyo ni shabiki wa Simba lakini leo anatetema. Hebu tuone. Ateteme tuone.
Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu.
Sawa sawa, umekubali.
Jana unakumbuka nilikwambia mimi ndugu yangu? Unakumbuka jana? Na simuona wasilisha kama ndugu yangu.
Nimekubali.
Mimi ndugu yangu na simuachi. Yeye hapa mimi hapa.
Anasema leo anashangilia Yanga.
Shehe wangu leo unashangilia Yanga?
Ndio. Na nimekuja kumsupport huyu ndugu yangu kwa sababu huyu unashinda naye Kariakoo.
Basi sawa. Mimi nitashukuru.
Wengi wanayanga wengi wanaweza kaisi kama masiala. Huyu mimi mwanangu kwa sababu nashinda naye Kariakoo. Kwa hiyo nimekuja kumsupport. Niko tayari kushangilia Yanga leo, ila naomba tu wana Yanga msinipige kwa sababu Yanga ana vurugu vurugu.
Sasa tuna ugomvi, hakuna mandonga.
Yeah.
Anasema mpira sio uadui.
Hakuna mandonga.
Mpira sio uadui. Mechi kama hizi huwa tunapenda kukaa mzunguko kwa sababu kunakuwa na vibe mzunguko.
Mimi nimekuja kwa support Yanga.
Mechi kama hizi napenda sana ningekaa na mwanangu VIP, maana mara nyingi tunakaa VIP. Lakini nikikaa VIP hakuna vibe sana. Mzunguko ndo kunakuwa na ngoma. Sasa washabiki wengi wanaokaa mzunguko hawatujui. Inaweza katokea mtu akakupiga, sio jua. Ila nachoomba tu nimekuja, sijaja kishari. Nimekuja kuisupport Yanga kwa sababu haya ni mashindano ya klabu bingwa. Nipo tayari kuishangilia Yanga. Endapo Mayele akifunga akitetema na mimi nitatetema. Mpira ni furaha na mpira ni burudani.
Bwana, maumivu jana yamepungua sasa. Maana dozi tatu ile bwana ni kubwa ile, ni tatu mara moja.
Maumivu
Dozi ya kutosha ile ndugu yangu.
lazima tukubali. Tulikutana na timu ambayo ni bora. Hicho cha kwanza, tunawasifu wenzetu walituzidi kila idara. Ukianza nyuma, ukianza kwa kipa, ukianza kwa kiungo, yani walituzidi kila sekta, lazima tukubali. Ile timu ni kubwa. Na mtu akija kwako akikufunga hata goli tatu, kwa maana hiyo huyo ni mtu bora. Angetufunga goli moja tungesema ametuotea, lakini goli tatu anatufundisha mpira. Lazima tukiri hivyo. Yeah.
Sawa, bwana umempata wapi? Umemleta ndugu yako? Baada maumivu ya jana ukaona ni uzalendo, unajua ni uzalendo.
Bwana, kwanza wote kwa wote mimi huyu ndugu yangu. Ndugu yangu wa damu kabisa, umeshanielewa.
Ndugu yako.
Na leo baada ya kufika toka nipigia simu, kaka nyumba uko wapi?
Ukaona
Nikamwambia mimi nipo hapa. Nikamwambia ndio ndugu yangu. Akaniambia basi nyumba leo nakuja na kukupa support. Nikamwambia ndugu yangu Simba ndugu zako utachukuliaje? Akaniambia hakuna. Hii leo tunawakilisha nchi kama wewe kuvuba nyumba ulivyokuwa juu na Tanzania, chini una Yanga. Tupo kitaifa zaidi na klabu inawakilisha nchi, ndio klabu ambayo ilobaki Kwa mpaka sasa hivi ni Simba ni Yanga.
Ameamka saa ngapi lakini?
Sheikh, umeamka saa ngapi?
Umeamka saa ngapi?
Da, ndio nimetoka kuamka sasa hivi.
Usingizi umekuja lakini?
Jana maaskari walitufukuza fukuza, lakini tulikaa hapo kama masaa 4 hivi.
Uelewi yani, uelewi hata gari la kupanda.
Sielewi kwa sababu nimefika nyumbani, mimi sipandagi gari, mimi napanda pikipiki.
Sema ile sauti za kispika zinakurudia rudia eti.
Da, jana kiukweli.
Kile cha Ahmed Ally kile.
Da.
Wana Simba.
Sini semani. Lazima tukubali kwamba jana kwa kweli mimi ndo naamka. Muda huu mimi ndo naamka nije nipoze machungu. Yanga ikishinda itatupoza machungu, ila sasa kwamba kesho huko mtaani tutaongeaje? Yaani swali linakuja hapo.
Si mnajua mna Azam tena.
Da.
Yaani kibano baada ya kibano. Yaani ni kushinda kesho tu.
Kuna waandishi habari hapa.
Azamu ni timu ya kawaida.
La Yanga.
Azamu mimi kwangu mimi sina pressure nayo. Ila nina pressure tu kwamba Yanga akishinda kesho nitawaambia nini watu, kwa sababu tunapotoka sehemu tunazofanya kazi tunaongea sana.
Njoo hapo nipo mimi. Upande huu kama unaenda VIP kwenye shamba wa mwisho hapa niko nao mimi.
Yaani light unaweza ukaja siku moja ukakuta ubishani.
Kuna maya hapa.
Yaani hapa nawaza, yaani si wazi Yanga kushinda.
Nje.
Nawaza kesho nitaongea nini mtaani, yaani hivyo yani.
Haya vuka
Ila si wazi Yanga kushinda, hapana. Kesho nitaongea nini?
Sawa bana. Bana, tumalize sasa huku leo shughuli na TP. Unaona kidogo kama upande mwingine kama kidogo amepoa sana.
Labda nikwambie kitu kimoja shehe wangu isitokea. Jana ndugu zetu wamefagia uwanja. Unajua siku zote shughuli yoyote kwanza lazima uwatangulize kwanza ukina mama, yake nikisema kina mama kwanza takosea kwanza.
Watoto.
Uwatangulize kwanza watu wafagie uwanja. Ukianza kufagia uwanja shughuli maalum inafanyika kwa wanaume na siku ya leo. Kwa hiyo sisi wanaume tumekuja kwa shughuli maalum kuifanya leo. Ile aibu waliyofanya wenzetu jana, sisi ile aibu nataka tuweke mgongoni shehe wangu, umeshanielewa eh? Ile aibu aliyofanya jana ndugu sisi hataki kujirudia. Yote kwa yote, huyo kunguru mweusi japo kunguru afugiki, ila sisi tunamwambia sisi kunguru, ukimwona mnyama wote hajafugika, hajapata mtu wa kumfuga. Akipata mtu wa kumfuga kumtunza vizuri anafugika huyo. Huyo kunguru wa Lusaka asofugika, ile sio taka tumfuge.
Bana, umesikia jamaa anachosema?
Da. Basi wanasema kuimba kupokezana. Lazima tukubali kwamba misimu hii miwili wenzetu wana timu bora. Ko acha ajitambe kwa sababu ni wakati wake. Hata sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunamsumbua sana, tulikuwa tuna wachezaji bora. Ko ni haki, acha tuite sijui nini nini, sisi lazima tupokee kwa sababu kuimba kupokezana kama hivi wanaimba wao, ipo siku na sisi tutaimba. Kwa lazima tukubali kuimba kupokezana.
Hebu tufahamu kwa nafasi ambayo Raja ipo na nafasi ya Simba ambayo ipo, ukitazama hizi timu kubwa au mathalani kwamba Yanga ingevaa viatu vya Simba, unahisi ingecheza mpira design gani kwa mwananchi? Kwa kile ambacho kimetokea jana, nyinyi mngecheza mpira design gani?
Labda nikwambie siri moja. Wale Raja hawana uzuri wa kutisha. Raja na mchezo mpira wa kawaida tu.
Kawaida sana.
Sema amekuta Simba nyewe ni wabovu. Na kitu ambacho Simba walichokifanya, kitu ambacho usiokijua.
Hata Monastiri wale wazuri.
Sisi Simba tulikuwa tunawaambia kila siku, sajilini, ushanielewa? Hii kuzurura zurura tu mara mko Dubai, mara mko wapi, mnakosea. Kaeni chini, wekeni mipango. Wachezaji wa mipango, wachezaji wazuri wanakuja msimu wa kampeni, ila wachezaji wabovu ndio wanaleta hoja kucheza.
Akina Manzoki.
Umeshanielewa? Kwa hiyo Simba jana amekivuna ni kitu ambacho alichokipanda.
Sawa.
Umenielewa? Sisi tuko nawaambia hizi habari za safari za kwenda Dubai, za kwenda si wapi Morocco, si wapi wapi, hazisaidii kitu. Kikubwa tulia, fanya usajili. Wanamleta Manzoki anakuja kufanya kampeni. Mwisho wanakuja kumleta nani?
Sawa dogo ana mwaka mmoja hajacheza alafu.
Saradogo jana yule analuka luka tu pale na matokeo anapata. Kwa hiyo yote kwa yote Simba sisi tunawaambia wamevuna walichokipanda. Ushanielewa? Na siku zote ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda mpunga utavuna mpunga. Kwa hiyo Simba wamevuna walichokipanda, walichoendea Dubai ndio kile jana kilichotokea.
Hivi basi la Simba jana uliliona?
Basi la Simba jana, sio nikuulize mwenzangu, mimi niko kidogo nilikuwa Mwarabu, nilikaa na Waarabu wenzangu.
Na ndo chanzo cha kufungwa.
Basi la Simba lilikuja kwa niaba ya kampeni. Ilipopita kampeni mpaka leo basi la Simba tujaliona. Labda kesho kutwa na Azam wenzake alikaja, ili mradi wapate wahamasike, wamfunge Azam, basi naweza tukaliona.
Kuna baadhi ya video zimetrendi sana jana, basi la Simba lilikuwa linatembea reverse kwa umbali mrefu. Watu wengi wakastaajabu.
Ndo chanzo cha kufungwa.
Kumbe bwana ile video kumbe ambaye imeanzia keko, kumbe basi la Simba lile. Basi mimi basi niliona. Sema labda mimi nikajua lile abudi limeharibika, kwa hiyo kwa reverse nyuma nyuma, injini iko nyuma, inaenda gereji, kumbe basi la Simba.
Linaenda gereji.
Sasa na kitu kingine ambacho Simba alichokijui kichwapoza jana, haiwezekani unakwenda sehemu unarudi nyuma nyuma, unamaanisha nini?
Uoni mbele.
Kwa sisi watu wa Ukija nyuma nyuma na tafsiri nyingi unaweza kutafsiri. Hasa kwa mtoto wa kiume ukija nyuma nyuma. Sasa nikatafsiri hapa mbele ya media. Umeshanielewa? Tuna tafsiri nyingi unaweza kutafsiri. Yeye Simba achokosea ndio iko. Uwezekano kwenda safari kurudi nyuma nyuma. Hata kubadilisha nguo. Wewe umetoka nyumbani, ukibadilisha nguo tu tayari hata mwenyewe mipango yako imebadilisha. Yaani nguo tu ukibadilisha tayari mipango yako fanya ushabadilisha. Kitu ambacho kocha Simba yeye mwenyewe kurudi nyuma nyuma, kwa hiyo mipango yeye mwenyewe kwake mwenyewe amerudisha nyuma. Ila yeye mwenyewe anafanya ufahari, kumbe akarudisha hata mipango yake nyuma. Namwambia Simba asiamini sana ushirikina. Asajili kwanza, akimaliza kusajili ndio amini ushirikina. Kama angekuwa ushirikina na unacheza, zile nchi zinasifika kwa uchawi, zingekuwa kila siku zinachukua kombe la dunia. Simba alililia uwanja mwezi mzima, nataka uwanja, mimi nataka uwanja, watu wamekabidhi uwanja.
Tulikuwa tukipita hapa tunapigwa wananchi hapa.
Mimi juzi nimepita hapa, pikipiki zilikuwa hazipiti hapa, gari aina yote. Simba wamezuia afanya mambo yao. Jana tumeingia sisi, tunakuja mapema, tumekuta nazi, udi unanuka. What for nini? Mpira unachezeka uwanjani. Uchawi hausaidii, na zile imani za kiuchawi na zile imani za kichawi Simba wazitoe, waache imani za kijingajinga, watulie chini, wacheze mpira.
Wasajili wachezaji.
Eti anasema kwamba lile basi ndio chanzo cha nyinyi kufungwa. Kosa lenu mmerudi nyuma nyuma, mmerudia nyuma nyuma Waarabu. Wewe unasemaje?
Mimi siamini. Binadamu ana mtazamo wake. Mimi siamini kwa sababu Raja ni timu kubwa. Tukubali kwamba tulizidiwa. Kwa sababu ukianza kusema si basi imerudi nyuma nyuma, mara limeenda mbele mbele, wakati wenzao wanapiga pasi 20, wewe hujagusa mpira. Sasa utasemaje? Nao pasi ni uchawi.
Amerudi nyuma mlikuwa muoni.
Tulizidiwa, lazima ukubali kwanza. Tulizidiwa, timu ile ni kubwa. Unajua, nimeangalia Al Ahly wanavyocheza mpira na Waraja Casablanca. Ahly wenyewe hawafikii mpira wanaopiga hao watu. Ama bwana anagusa, kuna muda alikuwa anapiga visigino. Sasa ule sio uchawi wala basi la Simba eti kurudi nyuma nyuma, ile ilikuwa ni foleni tu, ile ilikuwa anakimbia foleni, akaona arudi reverse, atafute njia nyingine.
Unatupiga mjinga hapo.
Bwana, shukrani sana.